Somo letu la leo lina ujumbe unaosema kataa kuishi kutokana na matakwa ya adui. Kataa kuishi kutokana na matakwa ya adui. Kimsingi adui kuna namna ambavyo amekukusudia uishi. Kuna namna adui yako anataka uishi wewe. Kwa lazima ujue kwenye ulimwengu usionekana kuyakataa matakwa ya adui. Adui akishakukamata, adui akishakuteka, ana namna anavyotaka uishi. Adui ana uwezo wa kushikia ufahamu wako kupitia madawa, kupitia uchawi, kupitia ushirikina, kupitia uganga. Kwa adui wa maisha yako, mara nyingi anapenda uishi vile anavyotaka yeye. Adui wa maisha yako anaweza akataka uishi saa ingine na hali fulani ya kushindwa. Adui yako anataka uishi saa ingine na hali fulani ya kuitumia pesa yako upendavyo. Badala ya kuyaishi mapenzi yako wewe, unajikuta unayaishi mapenzi ya adui wa maisha yako. Kwa ni muhimu sana ukakataa kuishi sawasawa na matakwa ya adui wa maisha yako. Kuna namna adui wa maisha yako anatakiwa uishi. Adui wa maisha yako anataka uishi sawasawa na mapenzi yake yeye. Kwa anahakikisha anakulinda uishi vile atakavyo yeye. Kwa ni jambo la muhimu sana kusimama kinyume na matakwa ya adui wa maisha yako. Kuna namna adui anavyotaka uishi. Ukisoma kwenye Biblia kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 42 na ule mstari wa 22, neno la Mungu linasema hivi na likupe ufahamu. Anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Cha kwanza ninachotaka ujue ni kujiuliza neno gereza. Gereza tunalolisoma hili hapa linatuonyesha watu walioibiwa na kutekwa wamefichwa ndani ya hili gereza. Wakati kwenye kanuni ya kawaida anayewekwa gerezani ni yule aliyeiba. Lakini gereza tunalolisoma hili hapa linasema walioibiwa ndio waliofichwa katika gereza. Kwenye hali ya kawaida magereza haya tunayoyaona haya ya kimwili hayawezi kumficha anayeibiwa, yanamficha aliyoiba, yanamhifadhi aliyoiba, yanamhifadhi aliyemwiba mwanadamu au aliiba mtoto, yanamhifadhi. Kwa kanuni ya magereza haya ambayo tumezoea kabisa kutambua waliofungwa magerezani ni wahalifu walioiba. Lakini tuliangalia hili gereza hili ambalo tunalisoma kwenye kitabu cha Isaya 42 na huu mstari wa 22, tuliangalia ni gereza linalowahifadhi watu wa aina gani. Mungu akupe ufahamu, Roho Mtakatifu akufungue kuliangalia gereza la namna hii. Yamkini kuna vitu ambavyo umeibiwa vimefichwa kwenye gereza la namna hii. Yamkini kuna akili yako imetekwa alafu imefichwa kwenye gereza la namna hii. Yamkini kuna haki yako ambayo ulitakiwa uifanye, unashindwa kufanya yako kwa sababu liko gereza la ulimwengu wa roho ambalo limekuhifadhi wewe ili ushindwe kuyatimiza mapenzi yako, ili uyatumikie mapenzi aliyekuficha ndani ya hili gereza. Ukisoma hili gereza utaona anasema hivi kwenye Isaya 42 mstari 22, anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa, maana yake watu walioibiwa. Anasema na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo.
Maanake ni mashimo ya kiroho, ni mashimo ambayo shetani ameweka kundi kubwa sana la watu kuwatumikisha katika mashimo haya. Wasomi, wasiokuwa wasomi, wamefichwa. Ni msomi asiyejitambua, ni msomi ambaye usomi wake hauna faida, hawezi kuulinda usomi wake. Usomi wake hauwezi kumzalishia yeye, usomi wake hauwezi kuizalishia serikali, kwa sababu tayari wamekamatwa, wamekuwa katika magereza. Ni wasomi tulionao serikalini, lakini hawawezi kuizalishia serikali. Ni wasomi vipofu ambao hawawezi kuona, hawawezi kupambanua, hawawezi kuutumia usomi wao. Usomi wao hauwezi kuizalishia familia faida. Fuatana na mimi, nataka hapa usitike kwenye hili neno, ujue gereza la kiroho linafunga watu ambao wameibiwa, waliokamatwa kiroho, wakati gereza la kimwili linawafunga watu ambao wameshaibiwa, walishaiba. Lakini gereza la kiroho linawafunga walioibiwa, walioibiwa fahamu zao, walioibiwa akili zao, walioibiwa nyota zao, ndio wanaofungwa kwenye gereza la kiroho. Fuatana na mimi kwenye Isaya, anasema wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Narudia tena kusoma hili neno. Naomba likutie ufahamu hili neno, likupe maarifa. Saa ingine unajiona ni mtu maarufu lakini uko kwenye kifungo fulani. Saa ingine unajiona ni msomi lakini uko kwenye kifungo fulani. Saa ingine unajiona wewe ni mjuzi sana, mjuzi wa mambo fulani, lakini uko kwenye kifungo fulani. Saa ingine unajiona ni mtumishi wa Mungu lakini uko kwenye kifungo fulani. Saa ingine unajiona ni mwombaji, lakini hiki kifungo ulichofungwa, lazima ujue kwenye kifungo cha kiroho ni kifungo kipi ambacho umefungwa nacho, kwa sababu adui yako ana akili mno. Adui yako ana maarifa mno ya kutafuta, ana maarifa ya kuzunguka, ana maarifa namna ya kukukamata. Saa ingine anaujua ufahamu wako, saa ingine anaujua udhaifu wako, anataka kutumia ule ule udhaifu wako kuweka kwenye gereza analotaka wewe ufungwe. Neno gereza la kiroho ni kuyatumikia mapenzi ya aliyekukamata, ni kuyatumikia mapenzi ya aliyekufunga kwenye kifungo hicho. Manake mapenzi yako hayana uhuru, hauwezi kuyatumia mapenzi yako. Pesa yako haiwezi kukutana na akili yako. Saa ingine elimu yako haiwezi kukutana na akili yako. Elimu yako inakutana na akili ya aliyekufunga. Ufahamu wako haufanyi kazi sawa sawa. Pesa yako haikutani na mapenzi yako. Pesa yako inakutana na mapenzi ya aliyekufunga. Ndio maana huwezi kufanikiwa. Ndio maana huwezi kuinuliwa. Ndio maana huwezi kutumia uhuru wa elimu yako. Ndio maana una hofu fulani. Manake mapenzi aliyekufunga ndio anayokucontrol. Ndio maana gereza ili nasema umefichwa katika gereza. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wala hapana asemaye rudisha. Ni ajabu sana kuona mtu aliyeibiwa ndo anafichwa kwenye gereza. Ni gereza la aina gani? Kama walioibiwa, usome kabisa Isaya hii 42:22. Soma, Roho Mtakatifu akuongoze. Ni gereza gani ambalo linawaficha watu ambao wameibiwa? Wakati tunajua magereza yanawaficha walioiba, lakini ile gereza tunalolisoma hapa linawaficha walioibiwa. Manake ni gereza ambalo unaenda kuyatumikia mapenzi ya aliyekuteka. Ni gereza ambalo linazuia uhuru wako. Ni gereza ambalo hauwezi kutumia akili yako, hauwezi kutumia nyota yako, hauwezi kutumia Saa ingine ufahamu wako, manake lazima utumikishwe na mapenzi ya aliyokufunga, aliyekuiba, aliyeiba akili yako, anayekuzunguka. Lazima uyatumie mapenzi hayo. Ni nani huyo? Lazima ujue aliyekuficha gereza ni nani, ambaye amefanya ufahamu wako usifanye kazi, ambaye ameifanya elimu yako isiende sawasawa, elimu yako isiweze kuzalisha vizuri. Ni nani huyo ambaye amekufanya kipato chako cha uchumi wako kisikutane na wazo lako? Fuatilia hichi kitu. Ni nani aliyekufunga? Ni nani aliyekukamata? Lazima ujue. Hili neno linakupa maarifa na ufahamu. Hili neno linaenda kufungua, linaenda kugeuka kwa ufunguo, kukufungua pale ulipo. Je, pesa zako zinakutana na wazo lako? Pesa zako zinakutana na wazo la kujenga? Pesa zako zinakutana na wazo la kusomesha? Pesa zako zinakutana na wazo la kuitunza familia yako? Pesa yako inakutana na wazo gani? Ukiona pesa yako inakutana na wazo la kuonga, ukiona pesa yako inakutana na wazo la kunywa pombe, kuwa mlevi, ujue uko kwenye gereza la anayekutumikisha. Unatumikishwa, unatumikishwa kwa hauna uhuru wa kuitumia pesa yako, hauna uhuru wa kuweza saa ingine kubadilisha maisha yako, kwa sababu uko kwenye kifungo usiokijua, upo kwenye gereza ambalo hakika unayatumikia mapenzi yaliyokufunga. Ni nani aliyekufunga? Lazima ujiulize, aliyekufunga ni nani kwenye hilo gereza, ili usimame kinyume kabisa kuyatumikia matakwa ya adui yako. Lazima ujue yako matakwa ya adui yako yanayokukamata, yanayokuzunguka. Ni muhimu sana. Mungu akusaidie unapopata maarifa namna hii. Usome Biblia, andiko hili lisome kiroho, usilisome kimwili. Usione ili andiko linaongelea magereza ya kimwili, linaongelea magereza ambao watu wengi wamo humo ndani, hata wasomi wamo humo ndani. Watu hawawezi kuzitumia taaluma zao kwa sababu tayari kuna namna shetani anavyozikontrol taaluma zao. Kuna namna hata ambavyo shetani amekamata. Jaribu kuwaza, wewe ni baba, baba mwenye nyumba, baba mwenye ndoa, lakini unasema siwezi kuishi na mwanamke huyu, baba yangu hakuishi na mke wangu, hakuishi na mama kwa sura hii. Umekamatwa na maono ya baba yako, umekamata na mizimu ya baba yako. Mizimu ya baba yako ndio inayocontrol ndoa yako. Ndio maana unamkumbuka aliyeishi na ndoa nyuma. Ndoa ni wewe. Ndoa ni wewe na mke wako, ndio mlioungana. Wewe ndio umeungana na mme wako, wewe ndio umeungana na mke wako. Sasa unayaangalieje maisha ya babako ndani ya ndoa yako? Unayaangalieje maisha ya mwanaume mwingine ndani ya ndoa yako? Unayaangalieje maisha saa ingine ya wanaume wengine kwenye ndoa yako? Unayaangalieje? Manake mapenzi yako hayapo. Manake unayatafuta mapenzi ya wanaume wengine ili yakusaidie kuishi ndoa yako. Manake uko kifungoni. Manake mapenzi yako hayana kibali. Mapenzi yako hayawezi kuicontrol ndoa, bali unayatafuta mapenzi ya baba yako, unayatafuta mapenzi sengine ya mama yako, ndio uyatumie kwenye hiyo ndoa. Manake uko kwenye gereza la kimizimu pasipo kujua. Ndio maana kwenye ndoa yako unataka uangalie mama amesema nini, unataka uangalie baba amesema nini kwenye ndoa, kwa sababu tayari mapenzi yako hayana uhuru. Mapenzi yako hayawezi kufanya kazi. Uko kwenye gereza ambalo ulijui. Hatusemi usishauriwe na wazazi, hapana. Lakini unapo icontrol ndoa, yatumie mapenzi yako ili yaizalishie ndoa yako furaha, ili yaizalishie ndoa yako amani, ili yaizalishie familia yako mabadiliko ya maisha. Hauwezi kusema baba yangu hakufanya hivi, siwezi kumuonyesha mke wangu mali, baba yangu alikuwa waonyeshe wanawake. Unakosea. Wanawake ndio umewaoa, pasipo wanawake ndoa isingekuwepo. Angalia, ndoa ni taasisi. Sasa ukiwa kwenye kifungo huwezi kuvijua vitu vya namna hii, kwa sababu kuna namna unapodanganyika, ufahamu wako umekamatwa kwa namna ya kudanganyika. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 10 Na ule Kutoka sura ya kwanza na ule mstari wa 10 hadi wa 11. Kutoka sura ya kwanza na ule mstari wa 10 hadi wa 11, neno la Mungu linasema hivi: haya na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Manake hawataki mtoke kwenye nchi, manake kwenye himaya yao. Ndio maana anasema tuwatende kwa akili. Jaribu kuwaza ni adui gani anayekutenda kwa akili. Jaribu kumwomba Mungu, ni adui gani anayekutenda wewe msomi kwa akili? Ni mtu wa namna gani anayekutenda wewe kwa akili? Ni adui gani anayekutenda kwa akili ili familia yako ikose furaha? Ni adui gani anayekutenda kwa akili ili wewe akili yako isikutane na pesa yako? Ni adui gani anayekutenda kwa akili ili elimu yako isikuzalishie? Ni adui gani anayekutenda kwa akili ili elimu yako isikupe ajira? Ni adui gani anayekutenda kwa akili ili cheo chako shindwe ukitumia vizuri? Ni adui gani? Mtafute adui anayekutenda kwa akili. Anasema haya na tuwatende kwa akili ili wasije akaongezeka. Manake tuwatende kwa akili ili wasije kuongezeka. Mstari wa 10 anasema basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba Pithom na Rameses. Anasema tuwaweke wasimamizi. Ni nani anayekusimamia kwenye kipato chako? Ni nani anayekusimamia kwenye ndoa yako? Ni nani anayekusimamia kwenye utumishi wako ili usisikie sauti ya Mungu? Ni nani? Ni nani anayekusimamia wewe kwenye ndoa yako ili usiwe na maamuzi juu ya ndoa yako? Ni nani? Ni nani anayekusimamia ushindwe kuingia kwenye maombi, ushindwe kusoma Biblia, kulielewa neno la Mungu? Ni nani anayekusimamia usisikie sauti ya Roho Mtakatifu? Ni nani? Lazima ushughulike na msimamizi. Manake yako matakwa ya adui yanayokufanya utende kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na mapenzi yako ambayo Mungu amekuumba nayo. Mungu ameweka ndani yako mapenzi yako yatakayokusaidia. Yatakusaidia kufikiri, yatakusaidia namna ya kuitumia pesa yako unayoipata, yatakusaidia kuplani kujenga nyumba, yatakusaidia kuplani kuishi katika familia nzuri, yatakusaidia kuplani kumsikiliza saa ingine Mungu au Roho Mtakatifu, ili sasa uweze kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni nani anayekusimamia? Ni nani anayekulinda? Ni nani anayekufanya ushindwe kuwa na maamuzi mazuri na elimu yako? Ni nani? Manake yuko msimamizi ambaye anataka ukwame, anataka uyaishi mapenzi yake. Lazima ukatae kuyaishi matakwa ya adui yako. Lazima ukatae kuyaishi mapenzi ya adui yako. Lazima ukubali kuyaishi mapenzi ya Mungu na kuyaishi mapenzi yako. Mapenzi ya Mungu yatayasukuma mapenzi yako, yatayakontrol mapenzi yako, ili uishi sawasawa na Mungu atakavyo. Na pesa yako inapokutana na mapenzi yako, inaenda kubadilisha maisha yako. Na elimu yako inapokutana na mapenzi yako, inaenda kubadilisha maisha yako. Elimu yako inapoenda kukutana na mapenzi yako, inaenda kubadilisha maisha yako. Mapenzi yako yanaposimama kwenye ndoa yako, ndoa yako itakuwa ya amani na ndoa yako itakuwa na mafanikio. Mapenzi yako yanapoplani vitu vya kifamilia, manake miradi ya kifamilia itaanza kuinuka, miradi ya kifamilia itaanza kufanya kazi, kwa sababu mapenzi yako yanatembea ndani ya familia. Utakuwa na miradi ya familia tayari umeitengenezea familia ajira, kwa sababu tayari unayatumia mapenzi yako ndani ya familia. Hakuna aliyekusimamia, hakuna ambaye unayaishi mapenzi yake. Kwenye Biblia jifunze sana. Gereza linalowaficha wanaoibiwa ni tofauti na gereza linalowaficha walioiba. Gereza kwa kanuni linahitaji kuwaficha walioiba. Ukiona gereza linawaficha walioibiwa, basi hilo ni gereza la adui.
Manake adui ameamua kukuweka kwenye himaya yake, uishi kwenye matakwa yake. Kuna watu wengi sana duniani, kuna watu wengi sana, mamilioni ya watu wako kwenye himaya za adui, wanaishi mapenzi ya adui, wametekwa, wamewekwa maeneo hayo. Usione mtu anapenda kuzini, usione mtu anapenda kufanya vitu vya ajabu, usione mtu anapenda kuitelekeza familia yake. Ni miongoni wa watu waliotekwa, wameshawekwa kwenye himaya ya adui. Hawawezi kuyaishi mapenzi yao, watayaishi mapenzi ya adui aliyewateka. Ni muhimu sana ukachukua hatua hii ya kuweza kusimama. Ingia kuomba, ingia kusema na Mungu juu ya kujitenga ama juu ya kutoroka kimiujiza katika himaya ya adui. Omba maombi, mwambie Roho Mtakatifu, nitenganishe, niondoe kwenye gereza ambalo liko, gereza linalonizuia pesa yangu isikutane na mawazo yangu. Jaribu kuwaza walevi wengi, mlevi anakuambia anapokunywa anakuambia niko kupunguza mawazo. Lakini mwenye akili za kiroho anajiuliza ni mawazo gani ambao unahitaji kuyapunguza. Unapoyapunguza mawazo ni mawazo gani? Sasa angalia kwenye bia moja pale kuna bloku ngapi? Kama kwenye bia moja kuna bloku 2.5, umepunguza mawazo ya nini? Manake kinyume umetendwa jeuri. Ndani ya bia ziko bloku 2. Manake unapopunguza mawazo kwa kutumia pesa yenye thamani ya bloku 2, manake umejidanganya, umepunguza bloku 2. Badala ya kupunguza mawazo, manake umepunguza mawazo ya ujenzi. Jiulize, kama bia moja ina bloko 2, huyu mlevi anatumia bia ngapi? Anakunywa bia ngapi kwa mwaka? Na hizo bia ametumia zingekuwa bloko ngapi? Na ni mawazo gani ameyapunguza? Manake amezipunguza bloko ndani ya akili yake pasipo yeye kujua, kwa sababu yuko kuyaishi mapenzi ya adui. Jaribu kwanza, anaenda kuonga, amemuonga mtu 100,000. Ndani ya 100,000 kuna bloku ngapi? Amekutana na wanawake wangapi aliowaonga? Wangapi amewaonga? Wangapi amechukua bloku zake? Wangapi amechukua bandro zake za bati? Anahangaika huyu kwa sababu yuko kifungoni, tayari yuko kwenye gereza, gereza ambalo limemficha pasipo kujua. Anasema ninapunguza mawazo wakati anapunguza bloku. Unaenda kupunguza mawazo kwenye baa. Angalia kwa wiki umepunguza bloku ngapi? Na usomi wako na ufahamu wako na kujifanya mjanja kwako, umeenda kupunguza bloku ngapi kwenye baa? Kwenye baa umepunguza bloku ngapi? Unaishi kwenye nyumba ya kupanga, alafu shetani amekamata akili pasipo kujua. Unatumikisha gereza la ulevi, unatumikishwa kwenye gereza la uzinzi, unapunguza ujenzi wa nyumba, unapunguza bloku, alafu unasema unapunguza mawazo. Sikiliza nikwambie, kipindi hiki ni kizuri sana kwa mtu mwenye ufahamu, kwa mtu mwenye kiu anayetaka kupata maarifa ya ulimwengu usioonekana. Kipindi hiki ni kipindi cha siri za ulimwengu usioonekana kinachopatikana kwenye chaneli yetu ya YouTube Wamwaminio Yesu TV. Hapa Wamwaminio Yesu TV wanahitaji wapate ufahamu, wanahitaji wapate maarifa. Ni mahali pa kupata maarifa na ufahamu, namna ya kuomba, namna ya kuyatoroka magereza hayo. Lazima uombe utoroke kwenye gereza hilo. Mungu aachilie miujiza ya kukutorosha kwenye gereza hilo, ili uyaishi mapenzi yako, ili utembee ndani ya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu ukikaa kwenye gereza hilo utajiona ni mjanja, utajiona umefika, lakini wakati ulimwengu usionekana unakuona wewe bado ni mtu uliyekufa. Hata ungekuwa rais wa nchi, hata ungekuwa mkuu wa majeshi, hata ungekuwa waziri, ukishaingia kwenye gereza hili, ili gereza lina control baadhi ya vitu vyako. Kuna vitu vyako ambavyo tayari gereza linaweza control. Unaweza kuwa ni mwanasiasa, nyuma yako yuko nani kwenye siasa yako? Unaacha kusimamia kweli, kuna watu wanaokucontrol kwa ajili ya kuchafua jina lako. Ulikuwa mwanasiasa maarufu, Baada ya muda, kwa sababu kuna watu walikukamata, walikutumia wewe, walipita juu ya mgongo wako, wakakuamuru itumie siasa vibaya. Matokeo yake umekufa kisiasa, hauwezi tena, umeua umaarufu wako, umeua kwa sababu uliwekwa kwenye gereza pasipo kujua. Haleluya. Mungu awasaidie sana kupata ufahamu. Lengo la somo hili, lengo la kipindi hiki cha Zijue Siri za Ulimwengu Usioonekana ni kutaka upate ufahamu na maarifa ili uweze kutoroka kimiujiza kwenye magereza hayo yanayokutumikisha. Ni maombi yetu. Tuko hapa kwa ajili ya kufungua, kukupa ufahamu na maarifa. Ndio maana tumeanzisha kipindi hiki kuwasaidia walio wengi, Wakristo na wasiokuwa Wakristo, watu wa imani zote wanaojua shetani anavyoweza kuplani vitu, anaweza kuplani vitu kwa ajili ya kuwamaliza, kwa ajili ya kuwadhibiti, kwa ajili ya kushusha, kuharibu CV zao, kwa ajili ya mambo mengi yaliyokuwa mabaya. Ndio maana tunakushauri sana kuungana nasi kwenye kipindi cha namna hii. Basi Mungu akubariki. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaiachilia neema ya kupokea maarifa kutoka ndani ya neno lako juu ya mtu huyu anayesikia neno hili. Mpe maarifa awe mwalimu wa familia yake. Mpe maarifa awe mwalimu wa wengine. Mpe maarifa anapojifunza akawafundisha na wengine, ili ufalme wako Mungu uweze kuimarika duniani na watu wako wasiangamie kwa kukosa maarifa. Ninaachilia neema na baraka hizi juu ya watu hawa, e Bwana. Baba, achilia roho ya maombi, waweze kuomba, waweze kupigana kwa bidii kupitia maarifa hii, e Bwana. Wapotapo maarifa hii Bwana, ukawaingize kwenye maombi, wakaingie kuomba katika roho na kweli, wakaingie kuomba na kunena, ili Mungu uweze ukawatoe katika vifungo na katika himaya ya adui wanaowa control. Baba, ninaachilia neema na upako wa Roho Mtakatifu juu ya watoto wako hawa, nikiomba na kuamini watu hawa wakapokee nguvu itokayo ndani ya neno lako na maarifa, ili wasiweze kuangamia. Katika jina la Baba nimeomba na kuamini, Bwana Yesu, amen. Kwa mawasiliano upokee namba ya simu hii. Namba yangu ya simu ni 0753 11 15 11. 0753 11 15 11. Unaweza ukatuma ujumbe ukaniambia nilisikia somo kwenye channel yetu ya YouTube, alafu ukatuma ujumbe ili saa ingine nijiandae kuwasiliana na wewe, kwa sababu unaweza ukapiga simu saa ingine niko kwenye maombi, saa ingine kukuombea watu, saa ingine niko ibadani. Kwa simu yako unaweza kaona saa ingine haipatikani au haipokelewi, lakini nakushauri unaweza ukaandika ujumbe mfupi kwamba mtumishi, nahitaji msaada, saa ingine kushare maarifa ama kuomba pamoja ama kuweza kuwa na swali na kuweza kujibiwa. Mungu akubariki sana. Mungu akupe maarifa na kutia nguvu.